Mlango wa 26 wa kitabu cha Mathayo tumesomewa sehemu ya pili ya maandiko ya mlango wa 26 kuanzia mstari wa 36 mpaka mstari wa mwisho ambao ni wa 75. Kichwa cha somo la leo kinasema majaribu ya mwenye haki. Majaribu ya mwenye haki. Tumesomewa mtiririko wa matukio yaliyotokea wakati Yesu Kristo anakamatwa kupelekwa kwa makuhani ikusudi alale anateswa na kusulubiwa na kuhukumiwa ule usiku, na asubuhi yake tutakapoenda kwenye mlango wa 27 tunaona ndo kuna kucha wanampeleka kwa Pilato ili kusudi sasa aweze kuhukumiwa rasmi. Maana pale walikuwa kama wanakusanya ushahidi. Na hao ni watu wa dini. Sasa wanampeleka kwenye mamlaka ili kusudi wapate kibali cha kukamilisha mpango wote wa kumuua. Kwa tunaona Yesu alivyokamatwa. Mlango uliopita mlango wa 26 huu, sehemu ya kwanza, mistari ya kwanza 35 tuliona maandalizi tu mambo yaliyotokea kabla Yesu Kristo kukamatwa. Na kichwa cha somo lililopita kilikuwa kinatuonyesha kwamba kukamatwa kwa Yesu Kristo hakukuja kwa bahati mbaya, ni kitu alikuwa anakijua, ni kitu alikuwa amekipanga mwenyewe, na tuliona anasema ninatoa maisha yangu kwa uhai wangu, hakuna naye nilazimisha, nao uwezo wa kuwatoa, nao uwezo wa kuyatoa na uwezo wa kuyatoa. Kwa kawaida tulijifunza pia na tujifunze hapa. Ni vizuri tujifunze kufanya jambo bila kulazimishwa. Kama ni swala la kujitoa, ile ilikuwa ni kujitoa uhai wake kwa ajili ya ukombozi wako wewe, wangu mimi na wa dunia nzima. Tuwe na tabia ya kufanya jambo kama ni jambo linalotuumiza lakini kwa faida ya wengi. Tusilazimishwe. Kuna watu leo hii unaweza kukuta wanaingia makanisani wanakuambia tunataka hela fulani ya ujenzi. Wanamlazimisha mtu mpaka anatoa. Ile sadaka ya kulazimishwa haina maana. Vitu vingi lazima vitokee katika utayari wa mioyo yetu. Hilo ndio lilikuwa somo la wiki iliyopita, tulijifunza mambo mengi kadhaa kutokea mlango wa 26 sehemu ya kwanza. Leo mlango wa 26 sehemu ya pili ambayo ina maandiko mengi. Tunaona hiki kipengele sasa cha majaribu. Yesu Kristo mwenye haki. Yesu Kristo anajaribiwa. Na tunaposema kujaribiwa hatumaanishi kwamba labda anapelekwa katika dhambi, hapana, ni kupitia katika kipindi cha maumivu kwa yeye zaidi sana yako na mimi, kinachohitimishwa na mauti yake. Na mauti yake. Kweli tuseme Mkristo wa kweli, na hasa hizi nyakati tunazoishi. Nyakati za majaribu zitakuja. Zitakuja. Nyakati za majaribu zitakuja. Hebu jiulize, wewe ni mzazi, tunalea kizazi cha watoto. Sikiliza vizuri, usisinzie yale maneno yanayokuhusu wewe moja kwa moja. Tunalea kizazi cha watoto ambao ni kama majambazi. Huwezi kusema ni wao wamejifanya hivyo, lakini mchanganyiko wa dunia na upotevu wa fikra za wanadamu na kuvutwa na ulimwengu na nini, watoto wanaozaliwa. Hebu jiulize, unafika sehemu fulani anakuja mwanao, sasa hivi anatokea mengi. Anakuja anakukata panga na kukutoa, anakukata mkono. Mtoto uliyemzaa mwenyewe. Anakukata mkono. Au anakuvunja kiungo unakuwa mlemavu. Au wakati mwingine anakuondoa maisha yako. Hebu jiulize wale wengine watakao baki watakao kuwa wanajiuliza. Natoa tu kama mfano, yanaweza katokea mambo mengi. Tunaweza kupitia katika majaribu mengi hata maishani tu, kwenye maisha ya kila siku. Unaweza kupitia katika majaribu ya kuugua. Unaweza kupitia katika majaribu. Jamani, Mungu hapendezwi na sisi tupite katika majaribu. Na ndio sababu Yesu Kristo anasema katika alipofundisha ile jinsi ya kuomba. Anasema usitutie katika majaribu. Na majaribu yana maana mbili mara nyingi. Tunaposema majaribu tunamaanisha vile vitu vinavyotupa kama nafasi ya kutenda dhambi. Hiyo ni jaribu ya kuanguka katika dhambi. Hilo ni jaribu. Lakini jaribu la pili ambalo tunaongelea hapa ni kupita katika mazingira magumu ya maisha. Unaweza kupitia katika mazingira magumu ya kulea, uko peke yako, una mlezi mwenzio. Uko peke yako. Ndiyo sio? Hizo nyakati hatuwezi kuacha kusema kwa sababu tuko tunasoma nyakati Yesu Kristo anajaribiwa. Na sehemu nyingine anasema Yesu Kristo anasema Ukisoma katika Luka mlango wa 9 mstari wa 23, mlango wa 14 mistari mingi mingi 26, 27, anasema hivi, yeye asiye uchukua msalaba wake kila siku na kunifuata hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Nani amesikia maneno? Luka 9:23, Luka 14:26, 27, 28, sehemu nyingi nyingine. Yesu Kristo anategemea kwamba kama wewe ni mfuasi wake uwe katika hili tukio. Maana hapa anabebeshwa msalaba na wewe una msalaba. Msalaba ni mzito. Msalaba unaleta ukombozi lakini unaleta maumivu. Kwa hiyo kama mtu kweli ni Mkristo, okay, of course ukiwa Mkristo kwa jina kwamba nimebatizwa, ninaitwa fulani, jina la Kikristo zuri, naitwa John, naitwa Yohana, naitwa Petro, naitwa majina yote yale ya Kikristo. Kama ni Mkristo wa jina, majaribu yatakuja ya kidunia na hayatakuja ya Kikristo. Lakini Mkristo wa kweli anayemfuata Kristo lazima kuna nyakati atazipitia. Hata Yesu Kristo sio kusema kwamba hizi nyakati alikuwa anazipitia kila siku. Alikuwa anazipitia mara moja moja. Hii ni mara moja tu amezipitia. Kwa hiyo tunajifunza kwamba kuna kipindi cha majaribu, kipindi cha mateso ya mwenye haki. Mwenye haki ni nani? Mwenye haki ni mtu yeyote aliyemwamini Yesu Kristo. Of course, tunakuwa wenye haki zaidi hata tunapothibitisha haki yetu mbele za wanadamu. Unapomwamini Yesu Kristo ukaishi tu maisha yote yale ya mtu yote yule, huwezi ukahesabika kama mwenye haki mara moja kwa wanadamu, kwa sababu wanadamu hawaoni imani yako. Na ndicho anachofundisha Yakobo kwenye kitabu cha Yakobo. Ndipo anatoa mfano wa Ibrahimu akiwa anatoa mwanae wa pekee Isaka. Anasema akathibitika mbele za watu lakini sio mbele za Mungu. Mbele za Mungu kinachotuthibitisha, kinachotupa haki ni kule kutumia moyo wako na kinywa chako na masikio yako ukasikia Injili, ukaiamini, ukaikiri, ukamwamini Yesu Kristo, ukaokolewa kwa msamaha uliopewa na kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Hiyo unahesabiwa mwenye haki, lakini hutakuwa mkamilifu, hutahesabiwa mwenye haki mbele za wanadamu kwa mienendo hii. Kwa mfano Wakristo leo wengi wanavyoenenda kwenye uso wa dunia hii hawahesabiwi kwa wenye haki. Kwa nini? Kwa sababu ndio makahaba, ndio wavaa uchi, ndio wala rushwa. Huwezi ukasema kwamba ile ni kundi la wenye haki kwa sababu mienendo yao haipo, lakini haiwazuii kuhesabiwa wenye haki kama amwamini Yesu Kristo kwa sababu amemwamini. Kwa kuna haki tumepata. Okay, nimeingia kwenye somo ambalo sikuwa nimepanga kulifundisha, lakini ni muhimu tuliangalie pia. Yesu alipokuwa msalabani, alipokuwa anateswa kwenye milango inayofuata, mlango wa 27 na kwenye Luka 23, aliwaambia wale wanawake, akawaambia hivi, waliokuwa wanamlilia. Wanasema Bwana tunakulilia na nini? Akasema jililieni ninyi wenyewe na watoto wenu. Anasema je, iwapo wamefanya hivi kwa mti mkavu, mti mbichi mimi. Mti mbichi unaungua. Je, ninyi miti mikavu mtakuwaje? Alikuwa anawaambia kwamba nyakati zenu ninyi zaja. Je, hawa wanawake walikuwa watu wabaya kwake? Hapana. Wewe wanawake ambao walikuwa wametoka Galilaya, wametoka mkoa wa mbali, wanakuja kuambatana na mpaka kufufuka kwake ndio waliomthibitisha. Wale akina Maria Magdalena. Kwa hiyo hata kama walikuwa rafiki za Yesu ndio. Hakuna mtu alikuwa rafiki wa Yesu kuliko Maria Magdalena. Na kwa kishi. Wale akina Yohana mke wa Kuza. Mtumishi wa kuhani wa kuhani mkuu. Akina Salome. Walikuwepo akina mama wengi waliokuwa wanamhudumia. Kusoma kwenye kitabu cha Luka walikuwa na Yesu alikuwa anakula chakula cha wale wakina mama. Lakini hakuacha kuwakumbusha nyie akina mama, rafiki zangu, kwamba nyakati zinakuja watakaposema kwamba heri matiti yasiyonyonyesha na matumbo yasiyozaa. Alisema Yesu Kristo mwenyewe. Sasa jamani, mimi sina uwezo wa kufundisha kitu. Tuko tunaangalia kuteswa kwa Yesu. Sisi kufundisha kitu kingine ambacho hakimo kwenye maandiko. Sina uwezo. Yaani nikijaribu kwamba nidanganye kidogo nashindwa. Na sijajaribu kimsingi. Yaani wakati ule ukisema hivi nitafute somo tofauti na hili. Unakuta hapana, lazima usome fundisho hili. Yesu ndo anawaambia kwenye Luka 23. Kwenye kipindi hiki cha mateso hii, anawaambia mambo yamekuwa hivi, nyakati zinakuja.
Wakati mwingine akasema tena ombeni kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato. Na akasema heri ole wao wanyonyeshao na wenye mimba. Nyakati hizo zitakuwa zinakuja. Wenyewe niwaambieni vijana ndugu zangu mnaonisikia. Nyakati hizi pia zaja. Nyakati tunazoishi sio nyakati ambazo tunategemea furaha zilizoko mbele yetu. Mbele yetu kuna vita vya dunia. Mbele yetu kuna kuja magonjwa yanatengenezwa, wanasayansi wanaolipwa na mashetani ya dunia wako kazini. Wanazalisha virusi kila kukicha. Wakati mwingine wanavileta kwenye majaribio kidogo, ngoja turushe kidogo kwa corona, anapita baadaye wanakasahau. Ilikuwa ni kama majaribio. Nyakati zetu mbele zetu kunakuja vitu ambavyo sio vizuri sana. Kwa nini? Kwa sababu huwezi ukawa unaona kiwango cha dhambi kinachoendelea kufukuta kwenye uso wa dunia ukategemea kwamba Mungu mwenye nguvu mbinguni ataruhusu watu waendelee kufurahia yale maisha. Haiwezekani. Haipo. Sasa wewe uliochagua kumjua Mungu na ni kuchagua. Kwa nini ukubali kupotea pamoja na wengi? Lazima ujaribu kutafuta njia ya tofauti. Anasema jitahidini kuingia katika njia ile nyembamba kwa sababu njia inayoelekea kwenye upotevu. Of course picha kubwa nayoongelea ni upotevu kwenda jehanamu, lakini ni pamoja na hayo mapigo ya dunia. Anasema ni ya wengi, wanaoona ni wengi na wanaoingia humo ni wengi. Kwa nini uwe tayari kuingia humo pamoja na walio wengi kama vile ukusikia? Je, ulikuwa na masikio ukiambiwa? Ulikuwa hukusikia? Kwa hiyo kulingana na Yesu nyakati zinakuja za majaribu. Ngoja sasa twende katika hoja kadhaa tupitie ile mistari ilikuwa ni kama msingi wa somo. Kuanzia hoja ya kwanza inasema hii ilikuwa ni kama mazingira hayo Yesu. Kwa nini somo lina kichwa hiki kinaongelea nini nini? Lakini ngoja tuangalie kipengele baada ya kipengele. Kipengele cha kwanza kinasema kinachoanzia mstari wa 36 pale tulipoanzia mpaka mstari wa 46, mstari kama 11 hivi. Kwa kinasema wakati ujaribiwapo wengine watakuwa vitandani wanakoroma. Nani mmesikia maneno? Yaani wakati mtu wa Mungu, hapa ni taswira ya Yesu Kristo mwenyewe. Atakapokuwa anajaribiwa kuna watu wengine watakuwa wako usingizini kama hawaoni. Wewe unajaribiwa. Ngoja nikuulize. Ametokea watu wameenda wamefanya mambo yao. Huyu mama amepata ujauzito. Wakati yuko kwenye kujifungua, mume wake yuko anaangalia kombe la dunia na hana taarifa kama kuna mimba ina mtoto anaenda kuzaliwa. Kuna koroa na kusinzia. Hao ndio kina Petro. Hebu tusome kuanzia mstari wa 36 mpaka 46. Anasema hivi. Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Getsemane, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifurifuri, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi bali kama utakavyo wewe. Akawajia wale wanafunzi wakakuta wamelala, akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Roho iradhi lakini mwili ni dhaifu. Akaenda tena mara ya pili akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke nisipokinywa, mapenzi yako yatimizwe. Akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito. Akawacha tena akaenda akaomba mara ya tatu akisema maneno yale yale. Kisha akawajia wanafunzi wake akawaambia, laleni sasa mpumzike, tazama saa inakaribia na mwana wa Adamu anatiwa katika mikono ya wenye dhambi. Ondokeni twende zetu, tazama yule anayenisaliti anakaribia. Unaona Yesu Kristo yuko katika majaribu. Nadhani hiki ndio kipindi kigumu kabisa. Bora wakati ashakamatwa. Anajua tayari hakuna kitu kibaya kama wakati unategemea kitu chenye hofu hakijafika kinakaribia. Ni kipindi kibaya sana. Ana Anawachukua wanafunzi wake, anawaacha baadhi, anawachukua wale watatu tuliwaita kamati kuu ya Yesu na tukafundisha somo kwenye kwa Mathayo 17. Inatuambia kwamba tujitahidi kuwa miongoni mwa wale watu ambao Yesu Kristo akitaka kwenda kufanya jambo la msingi anakukamata wewe ndio Petro, wewe ndio Yohana, wewe ndio Yakobo. Anawachukua wale watatu, anafika pale alipokuwa anaombea, anawaacha, anaenda mbele, anawaambia kaeni mkeshe. Yaani maana yake mendeni kuomba na mimi wakati ninaomba. Maombi yangu ni mazito lakini ya kwenu ongezeni. Hiyo anatufundisha. Jamani tujifunze pia kulia na wanaolia. Unasikia ndio? Ukimwona mtu hasa Biblia inasema tukianza na wale walio nyumbani mwa Kristo wenyewe. Anapitia katika matatizo mbalimbali, anapitia katika shida, njaa wakati mwingine. Imetupasa shida hata shibe yetu isiwe furaha yetu kwa sababu kuna watu wengine hawana shida. Kwa hiyo Yesu yuko kwenye tabu, wakina Petro hawajui kama kwenye tabu lakini wako kwenye tabu kwa sababu yeye ni kama amewatangulia lakini tabu yao inafuata. Ilikuwa tu ni hatua kwa hatua. Kama mtoto anapokuwa la saba anakuwa anahangaika na mtihani lakini wala sita ajue mwakani na yeye sasa atakuwa pale. Kina Petro nao walikuwa na hawa ni la sita wanafuata pale. Yesu anasema emba kaeni mkaombe mkeshe pamoja nami. Anaenda anakuja na kutoa amelala. Anawaambia je, mmeshindwa kukesha na mimi kama lisali moja? Swali linakuja kwako wewe na mimi. Mimi na wewe ndo kina Petro wa leo. Maana Petro alishaondoka katika mwili. Je, tuna uwezo wa kukesha na Kristo kwa lisali moja? Maana yake nini? Tuna uwezo wa kutoa ufahamu wetu, muda wetu, fikra zetu, Jumapili zetu, tukatumia lisali moja mawili tukiwa tuna Kristo tunashughulika na mambo yake. Kama hivi tulivyokutanika hapa. Fanya hivyo bila kurudi nyuma. Fanya hivyo leo, fanya hivyo kesho. Kwa sababu hii hata watu wa duniani wanafanya. Kwa mfano kwenda kanisani huwezi kusema kwamba ni kitu kikubwa hata wale watu wa makanisa ya maduniani duniani. Yale ambayo anaenda kujionyesha. Wanafanya hawakosi, wengine anaamka saa 12 alfajiri yuko pale. Lakini kwa ufupi ni kwamba tuko pamoja na Kristo kwa muda. Anataka tukeshe naye kwa muda. Na hana maana ule usiku. Watu wengine wakilibeba wakilisikia hili wanasema unaona sasa tunatakiwa tunakaa kanisani tunakesha. Hata kama tuko tunachati au tukitoka pale tunaenda hapana. Mungu anataka tu. Je, uko tayari kumpa moyo wako kwa lisali moja, kwa masaa kadhaa? Kwa lugha nyingine kimsingi uko tayari kwa kwenye kuomba pamoja na Kristo kwa muda wa lisaa? Sio kazi rahisi. Nimekuwa najaribu mara kadhaa kuomba kwa muda wa lisali moja, sio kazi ndogo. Ni kubwa. Au hapo niko ndani ya nyumba nimejifunika sina shida sina nini. Je, jiuliza kina Petro wako mlimani kwenye baridi na Yesu. Na wanajua njiani nyuma anakuja msaliti. Hawajui kitakachotokea. Unaweza sema maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba mcha Mungu anapokuwa anapitia. Anaweza kawa wewe unaweza kawa wewe, inaweza kawa mimi, anaweza kawa mwingine yote yule. Unapoamua kupitia kwenye njia ya ucha Mungu, njia ya Kristo, njia ya kumfata Kristo, njia ya majaribu. Biblia inasema ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ule wa 14 mstari wa 22 anasema imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya majaribu mengi sana. Imesema hivi. Kiwa unamfuata Kristo. Sasa ngoja niwaambie kitu kingine. Bila hata kumfuata Kristo majaribu yatakuja. Mwaka 1945 na nyuma kidogo 1939 wale Wayahudi waliomkataa Yesu koo zao za baadaye, yani wajukuu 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 waliokuwa Ulaya walipigwa mapigo makubwa sana, sio kwa sababu walikuwa na Yesu. Hapana. Vile vile wakati mwingine na hilo tulijue, na hili analifundisha Petro kwenye kitabu cha Petro. Sina muda wa kwenda huko, limekuja tu hapa kwenye fikra zangu nilipokuwa na tafakari ya maandiko hapa hapa. Wakati hapa kwenye madhabahu. Yesu anasema ni vizuri tuteswe kwa ajili ya sababu njema za Kristo. Lakini ni vibaya na itakuwa ni hasara tutakapokuwa tunapitia kwenye mateso kwa sababu ya matatizo yetu na ulimwengu. Hebu ngoja tuchukulie Mkristo atoke hapa Akatae mambo ya Mungu tunapoyahubiri akawa hayamwingii hafanyi nini, akatoka pale, akifika pale mtoto atakuwa mlevi, atakuwa mvuta bangi, atakuwa kibaka, atakuwa kijiweni. Unaweza kuniambia kwamba huyo mtu atakosa kupitia kwenye mateso upande wa pili? Atapitia makubwa sana. Lakini yale sasa yatakuwa hayana radhi ya Mungu, hayana msamaha, msaada wa Mungu. Petro anasema ni vizuri tuteswe kwa sababu za Kristo lakini sio kwa sababu za dunia. Lakini lazima mateso yatakuja. Kwa sababu leo tunajifunza mbali za kwa macho kwa Yesu Kristo, hatuwezi kujifunza kitu tofauti na hicho. Anasema kesheni basi. Kuwa macho, kuwa kukesha ni kufanya nini? Ni kuwa macho. Anaposema kesheni na kuwa macho anamaanisha nini? Leo hii ana maana zaidi ya kiroho. Zaidi ya kiroho nini? Hana maana macho haya ya nyama. Hana maana macho ya nyama. Maana macho ya nyama yanaweza kaingia tu kama nyongeza, lakini kwa kawaida kwenye Biblia mara nyingi kwa mfano anaposema kesheni anakuwa anamaanisha kuwa macho kiroho. Macho, yani macho yetu ya kiroho yawe macho. Leo hii sikilizeni, manabii wa uongo kwenye makanisa wanajidai wanavyotaka. Hakuna anayeweza kuwatishia, kuwapinga, kuonyesha kwamba wanachokifanya ni manabii wa uongo, kwa sababu watu wana usingizi wa pono wa kiroho kabisa, wamesinzia. Mungu macho sasa hebu niulize, kwa mfano ukiwa unakesha huko macho ya kiroho lakini unadanganya manabii wa uongo wanaotupa watu katika uharibifu na upotevu, ina faida gani tofauti na kama ungekuwa na macho ya kiroho, alikuwa ni macho ya uko macho kimwili? Unakesha paka unasikia saa 6 usiku, saa 8 wako macho wanapiga kelele angani na nini, lakini kwenye Biblia wako gizani, hawajui hata Mungu anasema nini. Ukiuliza kitabu cha Ufunuo kunahusu nini, hakuna. Huo unakuwa macho kiroho kimwili haina tofauti na mtu ambaye anafunga, badala ya kufunga anashinda njaa. Kuna watu wengi badala ya kufunga wanakuwa wameshinda tu njaa. Kwa sababu funga yao haina thamani ya kiroho, haina radhi ya Mungu, haijafuata Mungu anachoeleza. Kwa hiyo vitu vingi, kuna vitu vya kimwili na vya kiroho. Vya kiroho vile. Biblia inasema katika kitabu cha Timotheo, sio Timotheo samahani. Wakorintho wa pili, mlango wa 4 mstari wa 18. Anasema hivi: tusiviangalie vitu visivyo vitu vinavyoonekana, bali vile visivyoonekana. Kwa maana vile vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Unaposema kukesha kiroho na kukesha kimwili, haina ubaya wa kuwa navyo vyote. Na Mungu ndicho anachotaka. Lakini kikubwa zaidi ni kukesha kiroho. Huko mtu aliyekesha ni mtu ambaye anaona hajasinzia, haweza kashambuliwa hivi hivi. Angalau kama hana uwezo wa kupigana atakimbia. Yuko macho. Leo hii ukiwa macho kiroho hutadanganywa na manabii wa uongo. Hutaletewa jiulize, kuna Wakristo, naweza kusema nusu ya Wakristo wa dunia hii wanatumia rozari. Muulize kama sio usingizi. Rozari imeandikwa wapi kwenye kitabu cha Mwanzo? Hawezi. Kwanza kitabu cha Mwanzo anaweza, okay, kwa vile ni Mwanzo atajua ni mwanzoni. Muulize kwenye kitabu cha Walawi. Kiko wapi? Kwenye Biblia haipo. Lakini anaiabudu hii. Huu ndio usingizi wa kiroho. Huko ndo kuto kukesha kiroho. Kukesha kiroho ni kuwa macho kiasi kwamba roho yako iko salama na ya wengine pia. Tuende katika hoja ya pili. Sikupata muda wa kuyatafakari ya maandiko mstari kwa mstari, lakini nimeenda hoja kwa hoja. Hoja kubwa ni kwamba akina Petro wanamwacha Yesu au wako na usingizi, taswira yake ni usingizi wa kiroho, na ndio sababu wanafika mbele wanamkana. Je, Petro kumkana Yesu ni kitu cha ajabu? Hapana, hata mimi na wewe tunamkana. Kuna wahubiri wengine ambao wanataka kujitofautisha nao. Huwa wanajaribu kama vile kumkana, kuwashangaa kina Petro. Hivi unamkanaje Bwana na nini? Jamani, tunamkana mpaka leo. Leo hii tunamkana. Na hata kama tungekuwa kimwili bado tungemkana.
Maana ni nini? Ni taswira ya udhaifu wa binadamu, wewe na mimi wanadamu. Tukishalijua hilo tunajua kwamba nguvu zetu sio nguvu zetu, tunatakiwa tumtumainie Kristo aweze kutupitisha katika. Kama Petro alishindwa na wewe unaweza ukashindwa, basi sisi wanadamu ni wadhaifu, tuna sababu ya kumtafuta Kristo. Ndio maana. Kwa hiyo Yesu anaenda, anarudi, anakuta amelala, anawaamsha, anafanya nini? Jamani, Yesu Kristo anakuamsha wewe, ananiamsha mimi mara kwa mara. Ukija kanisani ukisikia Yesu Kristo anakuamsha, labda ulikuwa hauji kanisani, ukaja, ukaenda, ukanini, kusali, ukakumbushwa kusali, ufanye nini? Usichukizwe, ndicho anachokifanya na wakumbusha hata kina Petro, anatukumbusha. Hata mwanao kama unampenda, kaa unamkumbusha mwanangu hiki acha, hiki acha, hiki ni kibaya. Na wewe ni mwana kwa baba, ni mwana kwa Kristo, lazima Kristo akukumbushe na mimi anikumbushe. Mimi nayo hubiria wakati mwingine huwa nachoka kiroho. Mungu ananikumbusha. Kwa hiyo lazima tuyajue hayo. Hoja ya pili nasema watu tunaona kwamba mtu unapokuwa unajaribiwa kwa sababu za Kristo, kwa sababu ya kweli, kwa sababu ya neno. Nasema ni majaribu ya namna yako mengi. Hebu nenda kwenye familia. Hebu kaa kwenye familia ambapo wewe peke yako ndio labda umeguswa na neno la Mungu. Ndugu zako, jamaa zako hawajaguswa. Utajikuta wakati mwingine unatengwa, utajikuta wakati mwingine upendwi, utajikuta wakati mwingine hufiti, huingii mle. Wao wako kwenye usingizi. Hiyo itatokea. Ni mambo mengi yanaweza kumkuta mwanadamu katika hali hii. Hoja pia nasema unapojaribiwa adui hatokei mbali. Unaweza kusema ili somo mbona kama linaleta kuchonganisha? Hapana, limeandikwa kwenye Biblia. Na nilishasema huwa napenda kuhubiri katika muktadha huu. Watu ukienda kwenye makanisa watu wanakuambia adui anaenda kumfanyia hiki, Mungu atamwangusha. Yaani kana kwamba sisi ndio wacha Mungu, alafu muda wote kuna maadui wabaya. Sisi ndio wema. Hapana, wakati mwingine na wakati mwingi sisi unakuta ndio maadui wa kweli. Lakini yote katika yote hoja inasema kwamba kunapotokea majaribu ya kiroho, kunapotokea majaribu ya kiroho, kunapotokea jambo ambalo limepingana na mapenzi ya Mungu, kama hivi kukamatwa kwa Kristo. Sawa, Mungu alikuwa na mapenzi, alikubali na alisema lazima yatimie yaliyoandikwa na nini. Lakini halikuwa jambo jema sana. Halikuwa jambo jema sana. Kama kulikuwa kuna uchaguzi wa jambo tofauti lingechaguliwa, lakini ilibidi Yesu Kristo afe ili kusudi akulipie wewe na mimi. Na hapakuwa na sababu ya kufa jinsi alivyokufa, alikufa vibaya. Kwa sababu tu ya ukaidi wa mwanadamu. Kwa sababu ya ukaidi wa mwanadamu. Hapakuwa na sababu ya kufa namna hii, ya kuteswa namna hii. Lakini hoja inasema unapojaribiwa adui hatokei mbali. Kama nilivyosema, sisi wenyewe tunaweza kuwa ndio wale maadui wa watu wazuri. Hivi unapotumia kinywa chako wewe na mimi kuchonganisha watu, haujawa adui? Uje usikie watu ndani ya kanisa moja wanavyokuwa wanatumia vinywa vyao vibaya. Ndani ya ukoo mmoja, ndani ya familia moja, huyu anatoka anamsema huyu, anamsema huyu. Ule ni uadui. Kama nilivyokwisha sema, shetani anatumia sana viungo vyetu sisi wanadamu. Anavitumia kweli. Hana chombo kingine anachotumia. Hawezi akatumia mambo mengine, miti, majengo, hapana, anavitumia ndio, lakini sehemu kubwa anatumia mwanadamu. Tujitahidini kwa kadri inavyowezekana. Tusiwe chanzo cha sisi kutengeneza uadui kati ya wanadamu. Kabisa. Na inawezekana. Kwa nini? Inawezekana kwa sababu wewe na mimi tumesikia Mungu akinena katika mahubiri.
Na ukitaka kujua kwamba ni jambo baya, lije lifanywe na wengine dhidi yako, utaumia sana. Utaumia. Je, ninawaambia ninyi? Hapana. Nawaambia ninyi, najiambia na mimi na mwanadamu yoyote yule. Wote tunao uwezo wa kukua kutoka hatua moja mpaka hatua nyingine ya kumlingana Kristo. Biblia inasema pamoja na kuteswa kwake hakuonekana na halikuonekana neno la hila kinywani mwake. Leo hii unaweza ukasema Wakristo vinywa vyao havina hila. Vina hila. Hem tusome ile mistari tuone jinsi ambavyo adui hatokei mbali. Mstari wa 47 mpaka 56, mistari 10 mistari 10. 47 anasema basi alipokuwa katika kusema, tazama Yuda mmoja wa wale tenashara akaja, na pamoja naye kundi kubwa wenye panga na marungu wametoka kwa wakuu wa makuhani na wazee wa watu, na yule mwenye kumsaliti alikuwa amewapa ishara akisema, nitakaye mbusu huyu ndiye, mkamateni. Mara akamwendea Yesu akasema, salamu Labi, akambusu. Yesu akamwambia, rafiki, fanya uliolijia. Wakaenda wakanyosha mikono yao wakamkamata Yesu. Na tazama mmoja wao waliokuwa pamoja na Yesu akanyosha mkono wake akaufuta upanga wake akampiga mtumwa wa kuhani mkuu akamkata sikio. Ndipo Yesu akamwambia, rudisha upanga wako mahali pako, maana wote waushikao upanga wataangamia kwa upanga. Ama wadhani ya kuwa mimi siwezi kumsihi baba yangu, naye akaniletea sasa hivi zaidi ya majeshi 12 ya malaika? Yatatimizwaje basi maandiko ya kwamba hivyo ndivyo vilivyopasa kujili? Sasa anasema saa ile Yesu akamwambia makutano, je, mmetoka kama kumkamata mnyang'anyi wenye panga na marungu ili kunishika? Kila siku naliketi hekaluni nikifundisha, msinikamate, lakini haya yote yamekuwa ili maandiko ya manabii yatimizwe. Ndipo wanafunzi wote wakamwacha wakakimbia. Tunaona kwamba ni miongoni mwa wale thenashara ni Yuda Iskarioti. Hii sio habari mpya. Kwa naweza nikapita haraka sana. Ni makuhani wakuu wa dini. Yesu Kristo hakukamatwa na watu wengine, alikamatwa na viongozi wa dini na waumini wao. Taswira yake ni Ukristo wa leo ulioikataa Biblia ukahubiri dini zao. Ndio hao, ndio taswira yake. Sio kitu kingine. Yesu yuko kwenye hofu, yuko kwenye majaribu, lakini anaye onesha kwamba ndo huyo ni mtu wake wa karibu. Biblia inasema sehemu nyingine kwenye injili nyingine, maana hii habari imeelezwa kwenye zile injili nyingine nne. Anasema Yuda alipajua Yesu alipokuwa anaenda kwenda kufanya maombi yake na wanafunzi wake saa za jioni. Kwa hiyo alipafahamu, wale watu walikuwa wasingeweza kupajua. Kwa hiyo tunaona kwamba kichwa cha pili kinasema tunapopitia katika majaribu, tunapopitia katika mapigo, adui hatokei mbali. Adui anakuwa ni miongoni mwa watu wa karibu. Na hata leo hii nishatoa mfano na niseme tena. Hebu angalia labda wanapokuja majambazi au vibaka usiku. Hawatokei, wanaweza katoka mbali ndio, wanaweza katoka wilaya nyingine ndio, lakini lazima awepo mtu ama ndani ya ile nyumba ama wajirani na pale ili kusudi aweze kuwachongea mchongo. Kwa maana nyingine ni nini? Kwa maana ya kwamba, na hii sikupata muda kwenda kusoma kwenye kitabu cha Mika mlango wa 6, anasema mlango wa 7, mlango wa 7 samahani. Mlango wa mwisho wa kitabu cha Mika. Anasema adui za mtu ni watu wa nyumbani mwake. Sasa unaweza kusema ina maana tuishi kwa kushtukiana kwamba huyu ni ndugu yangu lakini ni adui yangu. Hapana. Biblia inasema tazama ilivyo vizuri, Zaburi ya 133. Anasema tazama ilivyo vizuri kwa ndugu kukaa pamoja kwa umoja. Tuna jukumu la kutengeneza udugu wetu. Leo hii ukitafuta adui ndani ya familia, kama sio mke kwa mume ni mume kwa mke wake. Wala sio majirani, wala sio wale watu wa makazini. Ni wale wale tu. Kwa lugha nyingine tunajua kwa sababu hiyo ni kazi ya shetani.
Hapa shetani Yesu sehemu nyingine anasema kwenye hizi injili anasema hii ndio saa yenu, saa ya giza, saa ya shetani. Tusimpe shetani saa yake ya kufanya kazi ili kusudi alete utengano, uchonganishi, ugomvi katikati ya watu wa karibu, katikati ya kanisa, katikati ya familia. Unasema sasa itawezekanaje? Kuna kamsemo kanasema hivi, it is possible play your part. Maana yake ni inawezekana wewe timiza upande wako kwanza. Timiza upande wako. Inawezekana. Tuna tabia sisi wanadamu ya kutaka kusema hiki siwezi kwa sababu yule hajafanya. Usisubiri mwingine afanye upande. Kwanza tufanye sisi upande. Na nakwambia wewe unajiambia mimi. Unajua katika kujifunza haya maneno pole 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 ukapita mwezi, ukapita mwaka, unajikuta yale matengenezo mapya ya Mungu katika maisha yetu ndipo yanapotokea. Huwezi ukaingia kanisani siku moja ukajifunza vitu vyote ukatoka umekamilika. Wengine wanakuambia njoo mbele niwaombee, unabadilika unakuwa kiumbe kipya. Ile ni kudanganyana, ndio manabii wa uongo walikuwa wanasema. Hapana. Yesu tulisoma kwenye Isaya, hatujasoma tutafika pale. Isaya 20 anasema ni mstari juu ya mstari, neno juu ya neno, roho juu ya roho, ndipo tunavyotengenezwa. Inawezekana tumetokea katika familia, katika historia, katika makanisa ambayo watu wanakutana katika mwili lakini ni wachonganishaji, ni wagombanishaji, ni watu ambao tu na sijui kwa nini binadamu tuna tabia ya kupenda mabaya kuliko mazuri. Ndio tabia sisi wanadamu. Ni kama na hata Paulo alikuwa anasema lile lililo jema kwenye Rumi 7 pale. Anasema lile lililo jema ninalotaka kufanya sio ninalofanya, najikuta nafanya lile lililo baya. Anasema sasa ni sababu hiyo ni kwa nini? Kwa sababu ya ile dhambi iliyo ndani yangu. Jamani, tunapoendelea kumjaza Kristo na falsafa zake, na neno lake, na mafundisho yake, kuna gharama unaweza ukailipa. Unaweza ukalipa gharama fulani. Unaweza ukalipa gharama ya kuonekana ni mtu ajabu ajabu, mjinga, anayeonewa onewa na watu na nini. Lakini hapana. Ina faida. Ina faida. Kwani Yesu Kristo hapa anaonewa sana, anaonekana mjinga mjinga mpumbavu? Hiyo, lakini je, salileta faida kwa ukombozi wa ulimwengu? Hebu niulize wale wamama wa zamani ambao sio wa siku hizi, labda wa zamani. Uliokuta unakuta anazaa watoto wanafika 10, 12. Kama Mungu amempa kibali. Unafikiri alikuwa anawazaa kwa wepesi? Lakini alikuwa unajikuta anatengeneza familia. Leo hii unakuta ina familia, ina vitoto viwili, kimoja kiko Zambia, kingine kiko Tanzania, inaishi kama vidigidigi, hakuna uhuru, yani ni tabu tu. Kwa sababu hawakuzaliwa katika mkusanyiko wa umoja na upamoja. Wazazi wao walikuwa busy wanatafuta maisha. Wanaitafuta dunia. Hakuna kitu kizuri kama wazazi kuzaa watoto wengi ili kusudi wale watoto waje walelewe pamoja, wakue pamoja. Kwa sababu wazazi Mungu akiwapa neema mtaondoka kipindi muache wale watoto. Hebu jiulize mzazi unaondoka unaacha mtoto mmoja au wawili duniani. Si taabu hiyo? Hey. Unaweza kusema umefikaje huko? Nimefika huko kwamba wakati tuko tunafanya vitu vyenye thamani vya Kristo, kama hivi ukombozi wa Yesu Kristo, tutajikuta tumeingia kwenye gharama. Tutaingia katika aina fulani ya kuna kitu tutakilipa, kuna maumivu tutayapitia, lakini matokeo yake ni makubwa sana. Ni mazuri. Mahubiri tunayohubiri hapa kuna watu wengi sana yanawafundisha kweli. Ilikuwa ni rahisi kutokuyafanya. Ni rahisi, lakini ni sio chaguo zuri jema zaidi. Je, hayana gharama? Yana gharama kubwa. Angalia vitu vinavyoendelea hapa, gharama zilizoingia, muda unaotumika kuyaandaa na nini. Na watu wakayapiga teke na nyakati zinakuja. Yesu anawaambia wanafunzi wake kwenye Luka 13 mstari wa 37 pale. 37 ilikuwa 17. Luka 13 anasema nyakati zaja ambapo mtatamani kuiona siku moja mwana wa Adamu. Mtaitamani msiipate. Huyu mwana wa Adamu anaongea neno la Mungu tunalihubiri kwa ukamilifu wote, kwa kuyachunguza maandiko, kwa kufanya nini. Tukawa tunaona labda hayana thamani, hayana nini. Yesu anasema kuna wakati mtayatamani msiyapate.
Kwa hiyo tunaona kwamba watu mtesi, adui hatokei mbali, ni hawa kina Yuda Iskarioti hawa. Ujumbe ni kwamba na jumbe mbili kwenye hicho kipengele. Tegemea kwamba utakutana na Yuda, mtu wako wa karibu akikufanyia hicho. Usikate tamaa. Kama ni mume akakufanyia hicho, usijiue wala usitafute kumuua. Mwache, Mungu atashughulika naye. Kama ni mke akakufanyia hicho, usimuue wala usijiue, mwache, Mungu atashughulika naye. Kama alivyofanya Yesu Kristo anasema tena mpaka akina Petro akataa kumkata. Petro alikata mtu. Yesu hapa hajaeleza. Akachukua ile sikio akalirudisha akasema anayeua kwa upanga, kwa upanga atauawa. Mtu akifanya kitu kibaya ukikirudisha na wewe utarudishiwa vile vile. Mengine yaweke moyoni, mengine yapeleke mwambie Kristo anasema yamenikuta haya. Ufanyeje? Nakwambia tulia mwanangu. Pitia njoo ujifunze, ulijue jiji na mimi pitia hapo. Lakini nyakati zinakuja atakutetea. Hoja ya tatu. Uwapo majaribu, tuko tunaangalia kujaribiwa kwa Kristo na sisi ni wa Kristo, ni watu wanaomfanana Kristo, tunaopita kwenye njia ya Kristo. Uwapo majaribuni rafiki hukufuata kwa mbali. Hili ni ingeweza kuwa somo la Jumapili na nyakati itakuja. Na sio wa wengine, mimi mwenyewe. Wewe hapa. Unaweza kusema sasa kama ndo ukweli tufanyeje sasa? Tunaweza kubadilika. Tuna uwezo wa kujifunza kwa Kristo, lakini pia tunao uwezo wa kulijua ili kusudi tusiumie sana. Tunasema alaaniwe yeye amtegemeaye au amtumainie mwanadamu. Marafiki watakufuata kwa mbali. Unaweza ukawa kwa hospitali rafiki yako wa karibu umelazwa wiki 3 mfululizo ukakuta anafika kwako nusu saa peke yake kwa muda wa wiki 3 mfululizo. Hajakufuata kwa mbali huyo? Au kakufuata kwa karibu? Tusome kutoka katika kitabu cha Mathayo hapa tunaposoma. Tuanze mstari wa 57 mpaka wa 67. Biblia inasema nao walipomkamata Yesu wakampeleka kwa Kayafa kuhani mkuu, waliokuwa wamekutanika waandishi walipokuwa wamekutanika waandishi wa wazee. Na Petro akamfuata kwa mbali mpaka behewa ya kuhani mkuu, akaingia ndani akaketi pamoja na watumishi aone mwisho. Basi wakuu wa makuhani na baraza lote wakatafuta ushuhuda wa uongo juu ya Yesu wapate kumuua, wasiuone. Wangawa walitokea mashahidi wa uongo wengi. Hata baadaye wawili wakatokea wakasema, huyu alisema naweza kulivunja hekalu la Mungu na kulijenga kwa siku 3. Kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia, hujibu neno, wanakushuhudia nini? Lakini Yesu akanyamaza. Kuhani mkuu akamwambia, na kuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu. Yesu akamwambia, wewe umesema, lakini nawaambieni tangu sasa mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu akija juu ya mawingu ya mbinguni. Ndipo kuhani mkuu akararua mavazi yake akisema, amekufuru, tuna haja gani tena ya mashahidi? Tazama sasa mmesikia hiyo kufuru yake. Maonaje ninyi? Wakajibu akasema, imempasa kuuawa. Ndipo wakamtemea mate ya uso, wakampiga makonde, wengine wakampiga makofi, wakisema, ewe Kristo tuambie ni nani aliyekupiga. Kama kuna hoja nyingi sana, uwezo kazihubiri zote, lakini toka tukutana nazo bado tuna muda mrefu wa kuishi duniani, naamini kwenye neema ya Mungu. Lakini hoja ambayo nimeona niipe uzito ni Petro hapa. Petro ni rafiki wa karibu wa Yesu, ni mwandani wa Yesu. Siri zote Yesu amempa. Na ndio rafiki, naweza kusema Petro ndio alikuwa rafiki wa kwanza wa Yesu. Au Yohana au watatu. Na huku juu tunaona marafiki wanamwacha, wanakimbia. Kina Petro wote. Baadaye baada ya kukamatwa walipofika mbele naona wakasema ngoja tukaangalie hali inaendeleaje. Biblia inasema Petro akamfuata kwa mbali. Hebu jiulize wewe ukiwa kwenye tabu, ukiwa kwenye shida ambapo ndio ungemhitaji rafiki ukakuta anakufuata kwa mbali. Itakuwa nyepesi kwako na mimi? Hapana, itakuwa ngumu. Rafiki wanamfuata kwa mbali.
Unapokuwa katika kujaribiwa, unapokuwa katika taabu, marafiki watakufuata kwa mbali. Wewe niwaambieni, Mungu anatudai tuwe na marafiki. Tusiwe na marafiki kwa ili mradi tu tuna marafiki. Kuna watu wengine anataka kuonyesha tu na mimi mtaa huu wote wote ni marafiki zangu. Sio marafiki wa namna hiyo ambao Mungu anawasema. Mungu anatutaka tu. Biblia inasema usimwache rafiki wa baba yako. Yaani urafiki uliotokea kwenye ukoo ukaenda mpaka kizazi cha pili. Yaani mwanzo kwa baba unakuja kwa. Mungu anataka tujitahidi kuwa na tabia ya marafiki wenye. Biblia inasema ukisoma kwenye kitabu cha Mithali mlango wa 20 mlango wa 27 nadhani mstari wa 17. Anasema chuma hunoa chuma, vivyo hivyo mtu na rafiki yake. Tupate marafiki ambao ni wa faida. Kwa sababu yuko sharp, yuko na makali na wewe akutengeneze uwe na makali. Kama ana tabia ya kulea vizuri watoto wake, kuendesha vizuri nyumba yake, na wewe ujifunze kwa rafiki wa namna hiyo akunoe. Lakini sio kuwa na marafiki jamii ya wale ambao wanakufuata kwa mbali. Biblia inasema akamfuata kwa mbali ili aone mwisho. Hebu ona hilo jambo. Aone mambo haya yanaishaje. Wewe nini kama angalie hospitali nione kama hatima yake anaenda mochwari anarudi uraiani. Ndio kuona mwisho. Huyu haonekani hata kukupa mpango wa kusema jamani hebu ngoja tufanye utaratibu kama ilikuwa ni tatizo labda ni figo zimefeli. Ngoja tufanye utaratibu labda tuanzishe labda uwezekano wa kufanya kupandikiza figo. Yaani mnatoa mfano tu kwamba ni mtu ambaye anataka kuona mambo yanaishaje. Hata huyu mtu hajihusishi na kuyabadilisha yale mambo. Huyu Yesu alishakamatwa. Alishafanya nini? Petro anataka kuona mwisho tu unakuwaje. Amehukumiwa, anauawa, je anakufa leo anakufa kesho na nini? Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba urafiki wetu. Hapa tunaongea habari za rafiki. Urafiki wetu usiwe ule wa kutaka kuona mwisho. Uwe ni ule wa kujaribu kubadilisha. Hapa ninaweza nikahesabu mlio wengi ni marafiki zangu. Hata kama hatuna ule urafiki wa kupigiana simu kila siku, lakini msingi wetu mtu anapokuwa kwa Kristo anatakiwa rafiki yako. Sina mtu ambaye urafiki wangu na yeye umekuwa tu ule wa kumwacha aende. Kuna kitu nimejaribu kufanya katika maisha yake. Sikuona nione maisha yake. Of course kikubwa ni kumhubiri neno la Mungu. Sasa hicho siwezi nikalazimisha kwa sababu kwa mfano nikikuhubiri kama haupo kwa kata nitakufanya nini? Sina nitakachofanya. Lakini hata katika mambo ya kawaida nimejitahidi. Je, unaweza kusema huko unajisifia? Hapana, natoa mfano, wakati mwingine lazima utafute mfano wa mzuri ili kusudi tujifunzie katika huo na kwenda mbele zaidi. Kuna ule urafiki umekuta ase mshikaji mambo kwa mnagongeana mnafanya nini? Kesho unachokutwa unapata shida hata namba ya simu haiko hewani. Huo sio urafiki sahihi. Ni mara mia ujumbe wa kuondoka ni nini? Ni huko hivi. Ni mara mia uwe na marafiki watatu wazuri kuliko kuwa na marafiki 20 wanaotaka kuona mwisho tu. Ni mara mia uonekane huna marafiki, ulio nao wawili watatu wanafaa, wana faida. Na wewe uwe rafiki wa watu wawili unaweza kuwasaidia kwa kujifanya unakuwa rafiki wa kila mtu. Na by the way, ukijitahidi kuwa rafiki wa kila mtu, ujue huna rafiki wala sio rafiki wa yeyote. Je, nimefundisha kwamba tusiwe na ukaribu na watu wote? Hapana. Kuna urafiki, kuna na ukaribu, kuna na urafiki, kuna uhusiano tu wa kibinadamu. Anasema kuweni, jitahidini kuwa na amani na watu wote, kuwa na amani hata na adui yako. Lakini hatuongelee kwamba utakuwa na urafiki wa adui yako. Hicho itakuwa ni kujidanganya. Na haipo. Unaweza kuniambia kwamba Yesu Kristo alikuwa rafiki wa Mafarisayo? No. Haipo. Kwa hiyo bado natamani kutoka kwenye hiki kipengele nikiwa nimetoa ujumbe muhimu, bado sijafanikiwa. Ngoja nirudi tena niseme. Nisamee. Tunapoishi kwenye kipengele cha mahusiano na binadamu, kuna wale marafiki wa ndani automatically mnatokea kwenye familia, kwenye ukoo, kuna na wale wa jumla wa nje.
Lazima hapo ndo marafiki au ndo marafiki hasa watu wa nje ndo marafiki, wa ndani ni ndugu tu. Vyovyote vile itakavyokuwa, awe ni ndugu awe ni rafiki, yule mtu lazima urafiki wetu uwe wenye kufaana, kusaidiana, kuwezeshana. Na urafiki ukishakuwa wa upande mmoja, huyu anamfanyia huyu, anamfanyia huyu, huyu, huyu hana anachorudisha, ule urafiki unakufa nao. Hilo ndio lipo au halipo? Kuna watu wengine anataka tu muwe marafiki wakati anafaidi. Jamani, huu ni Ukristo nao? Lazima urafiki ni njia mbili ya kwenda na kurudi. Tujitahidi kuwa marafiki. Sasa Petro Yesu amewapenda, amewaokoa, amewafanyia kitu, wanafaidi kwa kuwa mitume wa Yesu. Tena huyu ni mtume namba moja, bosi kabisa. Je, wanamrudisha nini Yesu? Sasa ni usaliti. Sasa ni wakati mwingine ni ukaidi kaidi. Wakati mwingine walikuwa wanamwambia hata maneno sio mazuri. Wanasema Bwana, ina maana wewe huoni shida tunapoangamia. Yaani mtu amewaokoa, amewatoa huko aliko. Alafu baadaye mnaanza tu jambo dogo eti kwa sababu umepita kwenye dhoruba, mnaanza kumkemea Yesu Kristo kweli. Ndicho tunachofanya Wakristo wa leo. Ina maana huoni tabu ninazopitia? Hapana, muombe Mungu. Kwa upole. Si kama somo la urafiki limekamilika lakini ngoja niondoke na niliache hapo. Marafiki watakufuata kwa mbali au wewe utawafuata marafiki zako kwa mbali. Humu tunajifunza pia Yesu Kristo alipohojiwa maswali na wale makuhani. Sehemu nyingine, sehemu kubwa alikuwa ananyamaza. Hili ni somo jingine la okay, labda aliwahusu ninyi sana mlioko hapa lakini baadhi ya watu linawahusu. Unaweza kujikuta huko katikati ya mamlaka unahojiwa maswali. Labda umefanya kosa lolote lile. Kitu ambacho kinafundishwa kibiblia ni kujitahidi kutokusema sana. Kutokusema sana. Ili kusudi na Yesu anafundisha kwa vitendo. Anahojiwa mpaka anamwambia mpaka sehemu nyingine alipo baadaye tunaona kwenye mlango wa 27 alipofika kwa Pilato. Pilato akasema hujibu neno, husikii maneno yote anasema husikii yote anasema mpaka akashangaa inakuwaje huyu mtu hapati hata hajitetei hata kujitetea. Ngoja niwaamini tuna tabia pia ya kujifunza kuto kujitetea sana. Kuna mtu mwingine anaenda anafanya jambo anajitetea kwa maneno 10. Nilikuwa hiki na hiki, alafu kwa kumetokea na hiki na bahati mbaya kwa kumetokea hiki na huyu akawa amekuja, alafu unajua nilishakwambia zamani, yaani unakuta maelezo mengi ya utetezi. Hapana. Hata kama ni ya kweli hutakaa umridhishe mwanadamu. Watu watafika sehemu fulani watakushutumu haijalishi. Watakushutumu bila kujali. Sehemu moja tu ambapo unaweza haki yako ikagundulika mbele za Mungu. Hakikisha unatengeneza haki yako mbele za Mungu, mbele za wanadamu. Watu wanaokuita mwenye kiburi, watu wanaokuita mwenye chuki na nini, watatokea tu. Hapo Yesu Kristo alikuwa anamuona na kiburi, hataki kujibu na nini, sababu alikuwa anatufundisha kwamba tusiwe na maneno mengi. Hoja ya mwisho nasema usipojawa na roho utajawa na hofu. Ni mawili. Usipojawa na roho utajawa na hofu. Hakuna kitu kibaya kuishi katika hofu. Hem tusome kuanzia mstari ule wa 69 mpaka 75 tulipokuwa tumeishia pale anasema na Petro alipokuwa ameketi nje behewani kijakazi mmoja akamwendea akasema wewe nawe ulikuwa pamoja na Yesu wa Galilaya. Akakana mbele ya watu wote akisema sijui usemalo. Naye alipotoka nje hata ukumbini mwanamke mwingine alimwona akamwambia watu akawaambia watu waliokuwa wako huko, huyu alikuwepo pamoja na Yesu Mnazareti. Akakana tena kwa kiapo, simjui mtu huyu. Punde kidogo wale waliohudhuria wakamwendea wakamwambia Petro, hakika wewe nawe u pamoja wa mmoja wao, kwa sababu hata usemi wako wa kutambulisha. Ndipo akaanza kulaani na kuapa akisema simjui mtu huyu.
Na mara akawika jogoo. Petro akalikumbuka lile neno la Yesu alilosema kabla ya kuweka jogoo utanikana mara tatu, akatoka nje akalia kwa majonzi. Kama nilivyosema humu kuna hoja nyingi, unaweza kusema nyingi, lakini lazima tuchague moja kubwa tuiangalie. Hapa tunaona hoja kubwa inayohusu hofu. Petro ananyoshewa kidole mara hizi mara tatu. Anaanza binti wa kwanza, binti tu. Anamwambia wewe ni mmoja wao. Si wewe sijui toka. Akaja kutoka kama akatoka kama kujificha, anafika nje anakutana tena mwingine anasema wewe ni mmoja wao. Anasema sikujui, sijui. Akakutana na wengi sasa. Anasema wewe tulipokuwa kule bustanini tulikuona huko ulikuwa pamoja naye. Akalaani akaapa kabisa. Unaweza kusema maana yake nini? Maana yake ni kwamba anaonyesha hofu. Hii sio kitu kingine, ni hofu. Anaogopa. Sasa hoja inakuja, usipojawa na roho utajawa na hofu. Hofu ni tabia wanadamu na imeumbwa na Mungu. Lazima tuwe na kiwango fulani cha hofu tumeumbwa nacho. Lakini ni kama ilivyo njaa. Njaa imeumbwa na Mungu, lakini njaa isitutume kila inachotutuma kwenda kukitenda. Leo hii watu akipata njaa yuko tayari kujiangusha kwa yote ile mradi ampe hela kanunue chips. Kwa vile tu njaa imeumbwa na Mungu. Pana, hofu imeumbwa na Mungu lakini isitutawale. Tuishinde. Kwani hawa kina Petro walipokuwa na usingizi wamelala usingizi. Ule usingizi haukuumbwa na Mungu. Lakini tuushinde vile. Tunaona Petro na shetani mbaya. Ubaya wa shetani mbaya ni shetani na ubaya mwingi sana. Unaweza kusema na maana gani? Au unasema kitu cha ajabu kwamba shetani mbaya. Wote tunajua ni shetani mbaya. Ndio kweli wote tunajua shetani mbaya. Lakini ngoja nieleze nilichokimaanisha kwenye dakika hii, kwenye jambo hili. Petro hashitakiwi, hasutwi kidole na mijitu mikubwa labda ile miaskari iliyokuwa imevaa manguo mekundu ile. Ingemshtumu ikasema wewe, angekana tungeelewa. Kwa sababu ingemkamata ikamuunganisha na Yesu. Ndio sio? Yeye anakamata ni vibinti tu. Na Petro inaonekana alikuwa jibaba. Shetani mbaya akitaka kukuaibisha anakuletea tu mtu mdogo. Leo hii unaweza kukuta mwanaume, meneja, waziri, mtu mkubwa kabisa na vitambi na heshima zake, anaenda anakamatwa ugoni na kibinti cha miaka 17 na 8. Ndio mfano wa huu. Anakuaibisha kwa mtu ambaye hakustahili hata kustahili kuaibisha. Yaani inakuwaje Petro wanaomshutumu ni mabinti binti? Ni shetani tu anataka kuonyesha kwamba wewe Petro una hofu na hofu yako haina hata msingi, yani unatishiwa na kajitu kadogo. Mara nyingi ngoja niwaambieni. Hofu tulizo nazo ni kukosekana kwa uwepo wa Mungu. Ukiona maisha yako yametawaliwa na hofu, ukiona maisha yako yametawaliwa na mawazo, unawaza na kuwazua. Yaani of course naongelea watu wazima mara nyingi. Watoto mawazo huwa sio mengi. Nguvu za mwili ni nyingi kuliko nguvu za roho. Unakuta una hofu, una mawazo, ukiona unakaa unajiuliza mwakani mambo yatakuwaje, kesho itakuwaje. Ujue roho wa Mungu hayumo ndani yako. So roho wa Mungu anafundisha kwamba usifikirie kesho, kesho itajifikiria yenyewe. Yafaa, yatosha manini? Yatosha siku kwa maovu yake asante. Yaani ukiona mtu na hofu ya kesho na kesho kutwa na nini. Of haina ubaya kufikiria kesho na kesho na kuipangia, lakini Mungu anataka tupange na Kristo. Watu wanakuwa na hofu, anataka kupanga kesho na kesho kutwa na nini, lakini anapanga mwenyewe. No. Panga na Kristo. Panga na Roho wa Mungu. Na ukipanga na Kristo kuhusu kesho na kesho kutwa, Mungu anapenda hiyo.
Lakini nakuhakikishia utakuwa huna hofu kwa sababu sio wewe unayepanga. Usiruhusu. Hofu inakula mifupa ndugu zanguni. Hofu inakula madini ya kalsiamu yanakuwa hayatoshi, unaweza kuvunjika hata ukiwa unatembea ukakatika mguu. Kwa sababu ya hofu. Hofu kisayansi inazalisha hormones, mimeng'enyo fulani, hormones. Zingine zinaitwa catecholamines, zingine zinaitwa cortisol, ziko nyingi zinaenda zinaula mwili. Miongoni mwa vitu ambavyo shetani anajitahidi kuileta kwenye maisha yako na ya kwangu ni hofu. Biblia inasema, nifungie hapa kwenye Mithali mlango wa 28. Biblia inasema waovu, mstari wa kwanza, waovu hukimbia hata wasipofukuzwa. Yaani hata kisichana kidogo kinampanikisha Petro, yani kilikuwa hakimfanyi chochote. Biblia inasema lakini wenye haki ni wajasiri kama simba. Jitahidi kuishi maisha ya ujasiri, ujue kwamba kesho sina wasiwasi kwa sababu Simba wa Yuda yuko upande wangu. Na nina uhakika, sio kujiaminisha tu. Kuna watu wengine wanajiaminisha Simba wa Yuda Kristo yuko upande wao, kumbe yuko kinyume chao sana tu. Na anapanga namna ya kuangamiza. Lakini tutengeneze mahusiano na Kristo ambapo atazibeba, anasema atazibeba fadhaa zetu. Anasema tumtwishe fadhaa zetu zote. Hofu zetu. Piga magoti mwambie Kristo, hiki kinanipa shida, naomba ukibebe. Hata kama huamini, wewe mwambie tu. Kesho atakupa imani itapanda kidogo, utajikuta unabeba mizigo yote unamkabidhi, wewe unabaki salama. Baba mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya Mathayo mlango wa 26 tulipoishia hapa. Tunashukuru Mungu kwamba tunaenenda katika mahubiri haya katika kitabu hiki na hatimaye tunaelekea kukimaliza. Sio kwa nguvu zetu, kwa ajili ya nguvu zako Kristo, kwa ajili ya huruma zako. Tunaomba maneno haya yakawe halisi, maneno haya yakakutukuze. Baba, tunapoelekea katika mwisho wa mwaka, tunaomba uwe pamoja na sisi pia, tulinde, tulishe, tuongoze, tutunze Mungu, tuepushe na kupitia katika sikukuu za mwisho wa mwaka tukiwa katika vitanda vya ugonjwa, tukiwa katika safari za misiba na nini. Mungu, tuwe katika utulivu wako Kristo tunayekutumainia kila wakati. Nakushukuru Baba, ni katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, na tunakupokea. Amen.